Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu mchana huu, na katika somo la kwanza toka katika kitabu cha Nabii Isaya tamsikia Mwenyezi Mungu anawaahidia watu wake furaha. Mwenyezi Mungu anawaahidia watu wake ustawi. Mwenyezi Mungu anawaahidia watu wake mafanikio na mambo mengi yaliyo mema na mazuri. Tunajifunza nini? Mambo yote ambayo ni mema na mazuri, chanzo chake ama asili yake ni Mwenyezi Mungu pekee. Full stop, hakuna tena mjadala katika hilo. Hivyo ukiona unapata jambo fulani zuri, jema na halali, jua kwamba sababu ya kulipata ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio asili ya mambo yote yaliyo mema, mazuri na halali. Hivyo hata kule kazini, kama unapata maendeleo, unapata promotion fulani, hata katika biashara zako au wapi, kihalali, usianze kujitapa kwamba kwa nguvu zako, maweza yako. Hapana, maendeleo yako, kuendelea kwako kihalali, sababu ni Mwenyezi Mungu pekee. Au labda hata katika maisha yako ya kawaida umeweza kulipa ada, sijui labda mambo yako yamekunyokea kidogo, umeweza kujikwamua kinamna fulani kihalali. Kama hayo yanakujia katika maisha, tambua ya kuwa chanzo ama asili ya hayo ni Mwenyezi Mungu pekee. Swali linaweza likaja, vipi wale ambao tunakutana na kasumba za maisha, magonjwa yanatuandama, hali mbaya ya kiuchumi, muda mwingine tunashindwa kulipa hata kodi, madeni chungu mzima. Haya mambo chanzo chake chaweza kuwa nini? Ama ili swala limekaaje? Nilipokuwa na tafakari hilo binafsi, nikaona hayo madeni sijui vitu gani hivyo, hilo swala pia limekaa vizuri tu, kwa sababu hata diwani ambaye tutamsikia katika Injili alikuwa na mwanaye ambaye alikuwa yupo kufani, alikuwa ana mahangaiko yake na alikuwa anapata pia mateso na masumbufu ambayo pengine wakati fulani alimkosesha hata amani, na hata hatujui gharama alizokuwa akitumia katika kuleta uponyaji kwa mwanaye. Lakini hayo mahangaiko na pengine hata yalikuwa yakionekana mabaya, yakamsaidia yeye kumpeleka kwa Yesu, na anapokutana na Yesu mahangaiko yanaisha, anapokea yaliyo mazuri, msiba wake unapona. Hiyo mahangaiko ama hizo changamoto zilimpeleka huyu diwani kwa Yesu. Napenda kutamatisha tafakari yangu kwa kusema hivi: mazuri yote chanzo chake ni Mwenyezi Mungu. Mabaya yote, narudia tena, mabaya yote tusitafute chanzo chake ni nini, msije mkamatana ushirikina huko. Mabaya yote yakusaidie wewe kukupeleka kwa Yesu, kwake utapata mazuri yote. Mwenye kuelewa na aelewe.